Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya juhudi za maksudi za upatikanaji wa mitaji kwa kuanzisha wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa ajili ya kuwapa huduma za mitaji, mafunzo na masoko wazalishaji ikiwemo vyama vya ushirika. Hadi sasa vikundi mbalimbali vimepatiwa mafunzo ya ujasiriamali, ufugaji nyuki pamoja na kuunganishwa na masoko ya ndani na nje ya nchi pamoja na kupatiwa mikopo yenye masharti nafuu. Fedha za mikopo zitatolewa kwa wafanyabiashara, wajasiriamali na vyama mbalimbali vya ushirika vinavyojumuisha sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo, utalii na uchumi wa bluu. Natoa wito kwa vijana wanaomaliza masomo katika ngazi tofauti, nao watumie fursa ya kujiunga katika vyama hivi. Kwa kufanya hivyo itasaidia kupeleka maarifa mapya na elimu walioipata katika masomo yao kwenye vyama vya ushirika, jambo ambalo sio tu litaimarisha utendaji na kuchochea ufanisi katika vyama hivi, bali pia vijana nao watanufaika na kujipatia ajira. Nimepata faraja kusikia kuwa baadhi ya SACCOS zimeweza kuanzisha na kuendesha miradi ya uwekezaji ikiwemo nyumba za kukodisha, kumbi za burudani na mikutano, maghala, miradi ya kilimo na uvuvi ambayo inatoa huduma kwa wanachama wake na jamii pamoja na kuwaongezea mapato. Wito wangu kwa wananchi kuendelea kuanzisha vyama vya ushirika vitakavyotekeleza shughuli mbalimbali zenye mnasaba wa kuimarisha utekelezaji wa shughuli za uchumi wa bluu. Hatua hiyo itahakikisha kuwa dhana ya ushirikishwaji wa wazawa kwa maana ya local content katika harakati za kiuchumi na umiliki wa rasilimali za nchi yao inaendelea kutekelezwa na kuimarishwa. Hivi sasa serikali inaendelea kufanya mageuzi makubwa ya vyama vya ushirika ikiwemo kuweka mazingira wezeshi ya sera, sheria na kanuni mbalimbali. Napenda kutoa rai kwa vyama vya ushirika vilivyoanzishwa viunde na kuimarisha miamvuli yao ili iwasaidia kupanga na kuratibu shughuli zenu, kusimamia utekelezaji pamoja na kutathmini matokeo yaliyopatikana. Kwa hakika miamvuli hiyo iweze kuimarisha nguvu zenu za mapato ya maslahi yenu, ushawishi na utetezi, demokrasia na utawala bora katika vyama vyenu na kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Napenda kukuhakikishieni kuwa serikali yenu itaendelea kusimamia na kuhakikisha kuwa misingi ya haki, uadilifu, demokrasia na utawala wa sheria unaimarishwa katika vyama hivi. Lengo ni kuhakikisha kuwa maslahi ya wanachama katika vyama hivi yanaimarishwa pamoja na kusimamia upatikanaji wa mitaji, mafunzo na masoko. Mambo hayo ni nyenzo muhimu katika kuwawezesha wanaushirika na wajasiriamali kwa jumla kuzalisha bidhaa zenye viwango vya ushindani katika soko ambalo zitaleta tija na kukuza uchumi wa nchi yetu.